Hii ni K News habari.
Mbeya hapakuwa mbali, mnanifahamu baadhi na wengine ninawafahamu, lakini naomba nikuambie, kila zama na kitabu. Ukinikariri wa Mbeya, yawezekana sio mimi wa Sumbawanga. Ukikariri Sumbawanga sio huyu wa Mbarali. Sawa sawa na watu wa Kigamboni walipokuwa wamekariri hivyo, nikaenda Mbeya nikawa tofauti. Wewe una jambo moja tu, timiza wajibu wako. Timiza wajibu wako. Kimoja tu ambacho ni cha msingi. Jua mlolongo wako na utaratibu wako wa kazi. Kuna wakubwa wenzangu, wengine wabosi wangu, kuna DASPA, kuna DC, kuna katibu wa chama, kuna mwenyekiti wa halmashauri. Wewe ukianza kuona unaamka asubuhi wewe ndio unapeleka ripoti huko, wakati mimi mkubwa mwenzao nipo, una matatizo. Uongo dasi? Wewe unaamka kila siku ripoti ambayo unajua mahali pa kuipeleka. Wewe Kiguru na njia. Mwenyekiti, ripoti iko tayari. Anayepelekwa ripoti kwa mwenyekiti ni mkurugenzi. Ukimaliza kupeleka usifikiri ni njia bora. Hata kwambia asante. Baadaye anakuja anamuita mkurugenzi. Mkurugenzi, kijana hapa ana shida gani huyu? Anasema, tumwache awe kuletea ili tupate umbea wako umekaaje. Na ndio maana unaweza kufanya hayo, lakini viongozi tunafahamiana. Wewe nenda kwenye mstari wako wa kazi, utabaki salama. Lakini la mwisho, watumishi wenzangu kuanzia wa mwanzo huko uliko mpaka hapa, jamani, ilani tunayotekeleza ni ilani gani? Huku mbona mtamki vizuri? Ni ilani gani? Mheshimiwa kama mwenyekiti na dash, nimeshamwagiza afisa utumishi kabla hata sijasaini vitabu. Kama kuna mtumishi akiangalia rangi hii macho yanauma, si unaangalia rangi hii macho yanauma? Afisa utumishi andika dokezo lipitie kwa DMO, wakamtibu macho yake, ili akisoma ilani hii macho yakawa salama na atekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ila kama una ugonjwa umepitiliza kwa kutoipenda, nifuate niambie, bwana, mimi hapa kwako kutekeleza hii ni ngumu, naomba unisaidie kuhama. Haki ya Mungu sio utahama. Swali langu nawe jiulize, utahamia wapi? Kwa sababu utakapoenda wanatekeleza ilani nini ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tutaacha kazi, sijaelewa. Msisitizo wangu ni mmoja, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna miezi miwili, tuna mwezi wa 9 na tuna mwezi wa 10. Wa 11 27 uchaguzi. Tukiwa tunazunguka, ukiona sehemu fulani watu wana minunguniko, wana manunguniko, tafsiri yake hatujasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo. Kuna mtu mmoja anaweza kana kujisikia vibaya ambaye sio ilani yake. Sana tusamehe. Kwani kusamehe mpaka usamehe mengine tu. Na hiyo atafanya nini? Atatusamehe kwa sababu mwenzenu nimeletwa hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa afisa mipango na timu yako, na uzuri sasa hivi tumeongezea mtu mmoja kwenye muundo mpya. Mtu wa monitoring and evaluation, I think. Kama yupo utaniongoza tumpate mtu huyo haraka. Ni kukimbizana kwenye miradi na kuondoa kero za wananchi. Kazi kubwa ameshaifanya kiongozi mwenzangu, akishirikiana na mwenyekiti, akishirikiana na makamu na viongozi wa chama wamekuwa wakiona. Nisipomsifia bwana mkurugenzi huyu, nitakuwa na mimi sio mtu wa kawaida.
Ripoti mimi ripoti za huku ninazipitia na kama alivyoipitia ndugu yangu huyu amekuta halmashauri inakusanya mapato ya bilioni 3.4 mpaka tarehe ya leo, yeye anakumbuka mpaka masaa amefikisha karibu ya bilioni 10. Makamu mwenyekiti, huyo mtu ni wa kawaida? Yaani wewe ndani ya miaka mitatu anaongeza bilioni mbili mbili. A point. Nakushukuru sana na nakupongeza sana mkurugenzi mwenzangu. Miezi miwili tulionayo ni ya kumalizia ili wenye ilani yao wanapoenda kuambia wananchi tumefanya kadhaa kadhaa kadhaa, wasirudi nyuma kuangalia nani amewakwamisha kwenye kutekeleza ilani yao. Lakini tumebakiza miezi 10 tu, miezi 10. Waheshimiwa madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais, kurudi kwa wananchi kusema bwana, miaka mitano tulikuwa na mambo kadhaa tuliyotekeleza na haya, pengine tumebakiza asilimia ngapi? Naomba spidi hiyo tulionayo miezi miwili tutaiendeleza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili inapokuja kufika muda wa kiongozi wetu wa kitaifa Mheshimiwa Rais, inapokuja kufika muda wa mbunge wetu, madiwani wetu kwenda kuongea mbele ya wananchi kile walichokifanya, wasiwe na wasiwasi wowote. Na kwa kweli makamu mwenyekiti, hapo ndio kwenye sifa zangu na hapo ndio ninapopajulia. Kwingine huku naweza nikaa legalega, ila kwenye miradi ya utekelezaji wa ilani hapo ndio sehemu yangu. Kwa nadhani ndani ya miezi miwili mtanisamehe, na katibu tawala, wewe kama mkuu wa idara ya utumishi katika wilaya hii utatusamehe. Kuna watu mtapigwa simu saa 7 usiku, vumilia. Kuna wakuu wa idara mtapigwa saa 11 tukutane ofisini, vumilia. Ndio mwendo huu wa miezi miwili kuelekea kwenye nini?
Hii ni K News habari.